بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 4 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka 1442, katika darsa ya risala Ahkamu al-Hayawanat ma yajuzu akluhu wa ma la yajuz لفضيلة الشيخ إبراهيم بن عبد الله المزروعي حفظه الله. Tulifikia القاعدة العاشرة، msingi wa 10 katika kuyafahamu au kuwafahamu wanyama ambao yajuzu kula na wale ambao haijuzu kula. Qala yajuzu aklu jami'i tuyuri al-ma'i, yajuzu aklu jami'i tuyuri al-ma'i بشرط التذكية لأنها تعيش في البر والبحر. يجوز kula ndege wote wanaoishi katika maji au wale ambao huwa katika maji mara nyingi, sababu ndege haishi ndani ya maji, bali huwa pale riziki yake ichukua Allah amejalia katika yale maji, lakini kwa sharti yule ndege umchinje, bimaana haingii katika umum ya kauli ya Mtume sallam, huwa at-tahuru ma'uhu al-hillu maitatuhu. Kwa hapa haimaanishi kuwa ukimpata ndege bata kwa mfano anaishi mtoni amekufa wafaa kumla, la, mpaka umchinje, kwa sababu huyu aishi kwenye bara, yani kwenye nchi kavu, kadhalika na kwenye maji, lakini haishi ndani ya maji kama vile mfano wa nani, samaki. Kwa hiyo ndege wote wale wa majini wale bata, flamingo wale na wengineo, yajuzu kuwala, lakini mpaka ufanye nini? Umchinje. قال ابن قدامة لا نعلم فيه خلافا، sijui ikhtilaf بين العلماء katika hili, bimaana hili jambo hakuna ikhtilaf. واستثنى العلماء طائر اللقلق لأنه يأكل الثعابين والخبائث. اللقلق Kiingereza wamuita stork, ni ndege ana miguu mirefu hivi, ana mdomo umenyooka mrefu hivi, hula nyoka sana. Sasa ulama wakasema isipokuwa ndege huyu kwa sababu ala uchafu na yuala ndege, yuala nyoka, kwa huyu haifai kumla katika wale ndege wanaokaa kwenye nini, kwenye maji. Miguu mirefu sana, membamba, miguu yake kama mfano yule flamingo, lakini si flamingo huyu, ana mdomo kwa hivi, anaitwa stork. Huyu akimpata nyoka atamla tu, nyoka huwa hafui dafu kwake. Ndio maana wakasema wanaovioni huyu haifai kumla sababu ala uchafu. Qala an-Nawawi fi al-Majmu' طير الماء كالبط والأوز ونحوهما حلال. Ndege wa majini kama bata, wal-auz bukini, ile bata bukini, goose hawa, na wengine waita swans Kiingereza, wale jaiz kula wote, na mfano wake ni halali. Wala yahillu maitatuhu bila khilaf, na si halali kula mfu wa huyu bata ikiwa hakuchinjwa, si halali kumla, na hii hakuna ikhtilaf baina ulama.
Bal tushtaratu dhakatuhu, bali ni sharti achinjwe. Wakadhalika ishtarata dhakata Ibn Qudama fi al-Mughni, taja sharti hili pia Ibn Qudama katika kitabu chake Al-Mughni. Al-qa'idatu al-hadiyata ashar, tumeona hii qaida tuna kwenye 11. La yajuzu aklu kulli hayawanin au tayrin ya'kulu al-jiyafi wan-najasat ila an yatiba lahmuhu, haijuzu kula kila hayawani au ndege anayekula mfu au mizoga. Kuna ndege kazi yao kula mizoga tu, au anayekula najisi mpaka itakapotengenezeka nyama yake. Bidalili nahi nabii sallallahu alaihi wasallam an akli aljallalati ila an yatiba lahmuha, kwa dalili ya makatazo ya Mtume sallam kutokamana kula aljallala. Aljallala ni wale wanyama wa nyumbani kama kuku, bata na wengineo, lakini ikiwa umemwacha iwala uchafu, bimaana yuko nje ala vitu kila aina iwala, Mtume sallam amekataza kumchinja moja kwa moja mpaka mwanzo afanye nini? Afungwe, alishwe chakula kisafi kwa siku ambazo mtu yutarajia kuwa sasa hivi itakuwa nyama yake imesafishika, kisha ndio amle. Na hii si kwa hawa tu, wako watu pia ufuga kwa mfano mbuzi, lakini atembea ala ovyo ovyo tu, kula uchafu mara wala matakataka mara la nini. Kama wale pia wana hukumu kama hii, mwanzo afunge, sababu nyama yake yaweza kuwa na nini, na madhara kwa yule anayekula. Si kwa kuwa yule mnyama ni haramu kumla, la, ni halali, lakini limewekwa hili katika sheria mwanzo mpaka nyama yake isafishike. ولأن مطعمه خبيث فيسري هذا الخبث في لحمه فيضر الإنسان إذا أكله. Sema kwa sababu chakula chake si kizuri, kichafu, kwa hivyo ule uchafu watembea katika nyama yake ikawa ni sababu ya kumdhuru mwanadamu atakapokula mnyama kama yule. Wa kullu ma yataghadha biljiyafi wan najasati yanbutu lahmuhu min alharam, na kila ambacho hula mizoga na najisi, kwa hiyo ile nyama yake ya kulia katika vitu ambavyo wewe ni haramu kula, najisi wewe huwezi kula, si kwake yeye yule mnyama hana haramu wala halali, lakini vile vitu alivyokula vile ni vitu ambavyo wewe ni haramu kula. Fayakunu khabithan dakhilan fi umumi nahi anil khaba'ith, kwa hivyo itakuwa ni khabith, ni kitu kibaya ambacho chaingia katika kuenea yale makatazo, yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alayhim al-khaba'ith. Ni kitu ambacho kimeharamishwa. ومن أمثلة الحيوانات التي لا يجوز أكلها لأنها تأكل النجاسات، katika mfano wa hayawani ambao haifai kula kwa sababu hayawani hawa hula najisi, Ibnu Awa, mbweha. Ibnu Awa ni mbweha, amefanana na mbwa mwitu, si mbwa mwitu, na yule thalab, yule si thalab. Ibnu Awa yuko hapo katikati, kama mbweha vile. Kiingereza nafikiri umuita jackal, jina kama hilo. Ukimwona amefanana na hawa wanyama wawili, thalab na dhiib, yuko katikati hapo. Wa huwa hayawanun fihi shabahun min adh-dhi'bi wa min ath-thalab, yani hao wawili. Walahu nabun, bimaana na yale meno marefu yale. Wa huwa mustakhbathun ghayru mustatabin wa ya'kulu al-jiyafi, na huyu mnyama ni mchafu, si mzuri, hula mizoga. Wa pili alju'lu, sijui niliteje kwa jina. Huyu ana majina mawili Kiswahili, kimi nakumbuka jina moja tu na naona uzito kulisema. Dudumavi, anaitwa dudumavi. Unajua dudumavi? Beetle Kiingereza mtu. Jina lake lingine Kiswahili nini? Ibn al-Wardi alimtaja inna tiba ar-rihi mu'dhil lilju'al. Ju'al lile dudumavi, wala penda Mnyama akibwaga kinyesi chake yeye huchukua kisha akaenda akapeleka kwenye tundu yake akakaa. Ajabu ya huyu mnyama, akinusa harufu ya waridi hufa. Mdudu yule yeye ataka harufu mbovu tu. Na ndio maana Ibn al-Wardi akafananisha wale watu ambao hawaoni raha na mazuri yakizungumzwa na yakifundishwa na yakifanya nini, asema inna tiba alwardi mu'dhil lilju'al, harufu nzuri ya waridi yamuudhi dudumavi, yule haliwi. Wa huwa duwaibatun akbaru min alkhumfusai, ni duwaiba ni kidudu kidogo kikubwa zaidi. Khumfusa pia ni beetle, lakini huyu ni mkubwa wake kidogo, wamuita dung beetle, kitu kama hiyo. Kazi yake iwafuata na iwavuta harufu ya kinyesi cha mnyama kwa mbali sana. Aweza kuwa yuko mbali, yule ndovu akibwaga mzigo tu huyo yuaruka yuaja mpaka afike. Akifika pale, subhana rabbikal khallaq alalim, Allah ameumba katika viumbe wake. Huyu kazi yake ni hiyo tu, kusafisha safisha. Na waja wengi, kila mmoja hutengeza kama mfano kitu cha kiboma hivi, kisha atembea nacho. Ta'lafu mawadhi'a ar-rawthi wa tudahrijuhu ila juhriha, wapenda sana sehemu zenye kinyesi, kisha utengeza kama kiboli hivi, akasukuma mpaka pale anapolala, kapeleka kwake. Wa min al-ajib annahu yamutu min rihi al-wardi, jambo la ajabu huyu akivuta harufu ya waridi hufa. Harufu ya waridi ni nzuri, yeye ndio wamuua hivyo kimpa. Inaitwa dudu mavi, sababu kazi yake kutafuta kinyesi. Alhirba'u, kinyonga, chameleon, pia ni haramu kumla. Hayawanun lahu sanamun wa lisanun yatul, ni hayawani ana mgongo wake pale ana kama nundu hivi, halafu ulimi wake akiutoa ni mrefu. Yataghadha ala alhasharati wa ghairiha, yeye hula vidudu vidudu vile. Alkhumfusau, sasa huyu ndio beetle mwenyewe. Kuna wengine kama wana pembe hivi, mwanzo ana harufu kweli kweli, ana harufu mbaya sana. Hasharatun tataghadha ala alqadhurat wa ghairiha, huyu hula uchafu uchafu tu. Aljallala min at-tuyuri wa dawab al-buyuti allati ta'kulu min al-'adharati wan-najasat waz-zibalat, hawa ni katika ndege na wanyama wa nyumbani ambao hula katika uchafu. Waweza muona kuku amekwenda mahali hivi vile awachiliwa wazi, hala kinyesi, sio hala nini, uchafu uchafu, wala najis, vitu vilivyo tupwa tupwa hivi uchafu yuala. لأن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن أكل الجلالة وألبانها. Mtume sallam amekataza kula mnyama huyu anayekula kula uchafu na maziwa yake pia. Kwa mfano ni ng'ombe ama ni mbuzi, pia itakuwa Mtume sallam amekataza. وفي رواية نهى عن الجلالة أن يركب عليها أو عفوا أن يركب عليها وأن يشرب من ألبانها، bali Mtume sallam amekataza mpaka kupanda mnyama huyu na kunwa maziwa yake pia, kwa sababu na uchafu, letea maradhi. وجمهور العلماء على أن الجلالة هي التي غالب أكلها من النجاسات. الجلالة ni yule mnyama ambaye zaidi kula kwake wala najisi najisi, vitu ambavyo ni najisi. Fa innahu yataghayyaru lahmuha, nyama yake hubadilika ikawa ina madhara. Fa idha hubisat fatratan yaghlibu adh-dhann 'alayha dhahab athar an-najasati fa innaha tu'kalu ba'da dhalika 'ala ar-rajih. Kwa akifungiwa yule mnyama kwa kipindi, kwa muda ambao yaghilibu dhanni kuwa ishaondoka ile athari ya najis, bimaana atapewa maji masafi, atapewa chakula kisafi, kama ni kuku kama ni bata atapewa chakula kisafi. Baada ya masiku ukaona kuwa sasa huyu nyama yake ishafanya nini, ishasafishika, hapo ataliwa. Kwa kauli rajih itakuwa yajuzu kumla mnyama kama yule aljallala.
Tumeelewana? Kwa hiyo kaida tulisoma leo ni ngapi? Ya kwanza ni kuwa kujuzu kula ndege wa majini wote, kasoro ile tulomtaja bana stock. Na ya pili ni hii kaida ambayo tumemalizia hapa kuizungumzia kuwa haijuzu kula hayawani au ndege ambaye hula mizoga na uchafu na najis, hata ikiwa ni ndege ambaye ni halali kumla ama ni mnyama ambaye ni halali kumla, mpaka ile nyama yake itakaposafishika. Na wanyama wengine ambao tumewataja hapa, wacha zilibakia tumalize kesho inshallah, sio biidhnillah. Kuna mtu aweza kula kunguni? Ha? Kuna mtu aweza kula kunguni? Komba mwiko wako watu wala uchafu uchafu kama huu. Tutakuja kuzungumzia kesho inshallah. Kuna watu wala wale sarasir, komba mwiko, bali siku hizi imekuwa ni biashara katika baadhi ya nchi kama Uchina. Kuna watu kazi yao kufuga komba mwiko. Nafikiri mshaona hii. Afuga komba mwiko, achukua yani uchafu uchafu aweka pale. Hawana kazi kufuga wale, bora uweke uchafu tu. Watazaana tu. Kinyesi kinyesi nini uchafu kama huo. Aweka pale, kisha wazaana wengi, kisha jamaa hoteli waja. Kama vile watu waenda kununua kuku wa grade hapa nini kwenye mabucha, basi enda kununua komba mwiko. Urabbi watu wala, basi wachukua tena, aweza kuwabeba beba huku yuaonja huku endelea, hata habari ana. Kuna watu tabia zao mbovu sana, subhanallah. Hadi min alkhabaith, huu uchafu. Niwaambia kwamba mwiko onjeka vipi? Aonjeka vile wewe wafikirie yuonjeka. Wewe ukimwona yule komba mwiko wafikirie onjeka vipi? Si uchafu? Basi hivyo hivyo unavyofikiria ndio hivyo hivyo ladha yake. Na kuna watu waketi hoteli kama vile viazi vya karai, aletewa shakaangwa, aletewa mbele yake kwenye sahani, alipia pesa. Si uende chooni kwako tu utawapata. Ya nini? Upata tabu. Kwa hiyo ni uchafu. Lakini inshallah tutakuja kuwazungumzia kesho. Kuna baadhi ya mataifa ula kila aina ya balaa. Allahu almusta'an. Na hawa mara nyingi huleta nini? Huleta madhara katika mwili wa mwanadamu. Wallahu almusta'an. As'al Allah an yanfa'ana ma 'allamana wa yazidana 'ilma wa alla yakilana ila anfusina tarfata 'ain. Sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.